Your boy Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngove Zidon na bwana, fahamu ishi kubwa ambayo inazidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo mpya ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, Amaboko.
Ndoleli TZ.
Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwelikweli YouTube. Audio tumeona imetoka YouTube, inafanya vizuri kwelikweli, lakini pia hata kwenye kurasa za Instagram tunaona kimechafuka, yani kimewaka.
Ndio. Yeah. Kimenuka. Ukiambiwa kimenuka, kimenuka kweli yani.
Kimenuka. Tumeona vipande ambavyo vimepostiwa na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza nyimbo ya Amaboko ya Rayvanny ambayo ameshirikishwa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Imekuwa ni kitu ambacho kinaleta radha fulani hivi kuhusiana na vitu ambavyo vile Diamond alivyokuwa akicheza na densa wake. Lakini pia watu wanakuja kuiona Maboko kama imetoka hivyo wakati sahihi sana, ambao watu walimuona kama Rayvanny alikuwa yuko kimya sana.
Kimya sana ndio. Inaonekana so poa mzee, kwa sababu nilivyoicheki hicho kishort clip hicho, ni nyimbo ambayo yani inachezeka sana ile nyimbo, inachezeka sana na tunajua balaa la Diamond Platnumz, Rayvanny, crew nzima ya dancers wale wa Diamond Platnumz, yani wameua kinoma, yani wameua sana. Ukiangalia zile style fulani, lakini kuna kistyle fulani hivi anakipendelea sana ukicheza Harmonize, nimekiona kile kistyle kile. Anapenda sana Harmonize kukitumia kile kistyle, lakini Diamond Platnumz naye ameonekana kukitumia kile kistyle. Ni issue kwamba ni style nzuri sana, yani hata mimi huwa inanifurahisha sana.
Yeah.
Yeah.
Wanakuambia Amaboko in Town ni moja kati ya collab ambayo inatazamiwa kuja kuwa kolabo kubwa sana kutokana na audio imetolewa ndani ya muda mchache sana, lakini ukiangalia viewers vile ambavyo wanakwenda kwenye account ya YouTube ya Vanny Boy kwenye account ya YouTube ya Vanny Boy unaweza ukaona jinsi ngoma hii ilivyokuja kwa moto mkali sana.
Ndio. Ndio. Ni moto.
Lakini kitu cha kuongea hapa ni kwamba watu walikuwa wanasema kuhusu Rayvanny sana, nyimbo ambazo alikuwa akizitoa hivi hapa katikati, wakasema kama mbona kama Rayvanny amepoa hivi.
Yeah. Yeah.
Baada ya nyimbo nyingi ambazo zimetoka hapa katikati kuonekana kama kapoa hivi.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunakuja anatoa club banger, ile ni banger ambalo la hatari sana.
Unajua nikwambie kitu. Unajua zile ndo nyimbo za Rayvanny zile. Kama una, yani Rayvanny huwa anakiamsha sana kwenye nyimbo za kuchangamka. Kama uliangalia Nyegezi, Nyegezi ilikuwa nyimbo ambayo ya kuchangamka nzuri sana. Yani ni nyimbo fulani yani ukinani unaweza ukawa una enjoy vile vile, umeona unakuwa una fly, kwa sababu ukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika, lakini sometime ukiangalia Wasafi ni watu ambao wanatumiaga ubunifu mkubwa sana sasa kwenye kutoa nyimbo, kwenye kucheza, the way wanavyoapia, yani ni ubunifu fulani hivi ambao wanaofanya, umeona, kwa sababu tumeona hata kwenye hii kazi ambayo imetoka ni kazi ambayo yani kila mtu lazima acheze na balaa nzima tunalijua Wasafi wakitoa kitu.
Hatari sana.
Yeah.
Amaboko in Town ni moja kati ya collab ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana, lakini tukumbuke kwamba siku ya jana ni siku ambayo Diamond Platnumz Simba Dangote aliweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikionyesha kama yuko studio na akasema kama hii ngoma itatoka leo, lakini tumekuja kusubiria kutwa nzima, tumekuja kuona audio imepostiwa tena ikiwa jioni sana.
Yeah. Kwanza toka ile jana usiku ile. Jana usiku nikasema vipi tena hii? Kitu chingine kinatoka. Lakini mimi nikadhani labda ile tukiamka tu asubuhi nitakuta mchongo mzima umeshaachiwa. Umeona? Cha kushangaza sasa hivi bado mpaka sasa hivi ndio imeachiwa video nani, yani audio, yani ni kitu fulani hivi yani cha ku yani kinaleta ladha sana, kwa sababu ukiangalia ni issue ambayo ukiangalia Wasafi wakitoa kitu bwana, mji mzima huo naamka na kusema say nini?
Audio. Hatari. Na kitu ambacho nakiona kwenye mitandao huko kimechafuka, ni hali ya hewa imeharibika.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ambaye anaposti anaweka hashtag ya Maboko.
Imeharibiwa. Maboko. I say.
Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana ambayo watu wameona kuingia nayo mjini, lakini tumeona audio imetangulizwa.
Ndio.
Labda tutegemee video itakuwaje. Video inaweza ikawa kali zaidi kutokana na hizi clip ambazo tunaona zinapostiwa kwenye account ya Instagram ya Diamond Platnumz na Vanny Boy.
I say, yani siamini itakavyokuwa kwa sababu ukiangalia, yani ukiangalia hawa jamaa huwa wakitoa nyimbo bwana, yani huwa inaenda viral sana. Yani watu wengi sana huwa wanaipokea. Wao utaona the way watakavyokuwa wanacheza.
Yeah.
TikTok kama zote huko sasa hivi watachafua sana.
Hatari sana. Bana, mfuataji wa Top Level Tz, ni time nyingine ambayo tumekuja kubonga na mashabiki kuhusiana na ngoma mpya ambayo Vanny Boy amemshirikisha Diamond Platnumz, Simba Dangote Babalao.
Yeah. Yeah, ndio.
Ni moja kati ya ngoma ambayo inaonekana kuja kwa kasi sana.
Ndio.
Tumecheki muda mchache audio imetoka, lakini viewers kama wote kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia moto ule ambao unaenda kwenye mitandao ya Instagram na akaunti tofauti tofauti.
Yeah. Ndio. Yeah.
Tunaona vile ambavyo kimechafuka Instagram mzee.
Yeah.
Hatari sana. Kwa hiyo ni
Na kabla tujaendelea sana, unajua bwana Diamond Platnumz yani huwa akitoa nyimbo na Rayvanny, huwa ni nyimbo zinaenda sana. Na ukiangalia kuna zile baadhi ya nyimbo zao ambazo wametoa, yani ni nyimbo ambazo zilipokelewa na mashabiki sana, umeona.
No.
Kwa hiyo unaona hapo kwamba Rayvanny akitoa nyimbo peke yake, akitoa nyimbo na Diamond Platnumz, yani tofauti kabisa. Umeona, akitoa nyimbo na Diamond Platnumz nyimbo inaenda sana, lakini akitoa nyimbo peke yake sio haiendi sana, lakini inaenda, lakini sio sana kivile. Lakini akitoa na Diamond Platnumz nyimbo inaenda sana, yani inaenda viral sana.
No. Mzee unaelewa maana ya Amaboko?
Yeah. Amaboko. Amaboko unaweza ukaelezea
Hatari sana. Bwana, hichi kitu tuachie mashabiki.
mashabiki au sio?
Watuambie maana ya Amaboko. Rayvanny na Diamond Platnumz walikuwa wanamaanisha kitu gani hapa, au sio?
Ndio,
Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe namba 1 member ndani ya Top Level Tz chama la wana, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, pia ukabonyeza na alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati.
ndio. Yeah.
Lakini kitu kikubwa ni Amaboko.
Yeah. Amaboko.
Amaboko in town mzee.
Leo Vanny Boy kakutana na mtoto wa Tandale.
Na mtoto wa Tandale.
Kwanza ukiangalia, unajua kile clip ambacho kinachosambaa kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaona kama kuna nani fulani hivi. Unajua Diamond Platnumz kwenye kucheza ni noma sana. Yaani anajua sana kucheza. Umeona? Ni mtu fulani ambaye yani anatumiaga ujuzi mkubwa sana kwenye video. Ukiangalia video zake nyingi ambazo ameshoot akicheza ni video ambazo zimeenda sana kuliko hata zile ambazo ameshoot katulia tu hachezi, umeona?
Yeah.
Yaani nyimbo ambazo huwa akishoot anacheza ni nyimbo ambazo huwa zinamfanya watu wengi zaidi wazidi kumpenda kwa zile style ambazo anafanya, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anabadilika. Umeona? Ni mtu ambaye yani leo anaweza akaja hivi, kesho kivingine, kesho kivingine. Umeona? Yani ukimpeleka kwenye hip hop yupo. Yani ukimpeleka kwenye R&B yupo. Yani ni mtu fulani ambaye anabadilika sana, umeona? Ni mtu ambaye anatumia creative kubwa sana kwenye swala la muziki. Yeah.
Dili na sisi, acha komenti yako. Umeionaje Amaboko? Acha komenti yako kisha uje kudili hapa kwenye subscribe utishe pia. Sasa mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni mnyama mkali.
Na mimi najulikana kwa jina moja tu, Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.